Unaona hata aka kamesema na hii yetu unafaa utengeneze vizuri.
Nitatengeneza, haina shida.
Unajua inakaa juu ya nyumba. Hii ni kama juu ya nyumba, juu.
Haina shida mwalimu. Sasa mimi ndio ile kitu nilikuwa nakwambia.
Oh, ni aka kakitu. Ah, at least, at least, at least.
Huyu mtoto, huyu mtoto amenisumbua bwana.
Hata sisi ametusumbua sana. Na unajua hata kama wewe ni mzazi unajua nimekuwa nikitafuta vile tunaweza saidiana, naona wewe hata wewe ndio uko na shida ile.
Unajua mimi sina shida.
Eh?
Huyu mtoto bwana, yani mimi sijui. Hata saa hii sasa tunaona tumekuwa naye hapa tunamngoja anaanza kunja. Na sijui mahali yako.
Sasa unaona namna kwa sababu sasa unajua huyu mtoto
Hata ndio ule ni kama ndio huyu ni kama amevaa uniform.
Oh, ndiko kale. Huyu mtoto hata nikikwambia zile makosa amekuwa
Na
Bali mwalimu.
akifanya mzuri sana. Oh, huyu
Wewe unaenda wapi bwana?
Ba.
tutulie hapa.
Kwa nini unataka?
Sicheki.
Mbona hujaniambia resort zako ni ngapi? Ulipata nini?
Ulipata ngapi Samuel?
Unajua
Wewe shule
shule yetu.
Mwalimu huwa anataka nini?
yenyu, si shule yenyu ni mimi nafunza. Si mimi nakufunza GHC.
Mwalimu.
Si mimi ndo nalipanga school fees, ulipata ngapi?
Lakini unajua mwalimu,
Mimi sijui ulipata ngapi?
Ni mwalimu unaambia ama ni mimi?
namba moja wetu alijaribu na shule yetu ni mzuri.
Sasa nambari moja wenye wamevaa nini?
Sasa
Index 1 in fact alikuwa mtu mzuri sana.
Kamo.
Na alipata C minor index 1. Alijaribu huyu sasa ndio wewe ulikuwa index ngapi?
unasikia nilikuwa
Mimi nakuuliza Samuel, mimi ndo nalipanga school fees. Resort slip umepata ngapi? Mbona hujaniambia? Kutoka juzi hujakuwa nyumbani na mbona uko na uniform?
ninataka kurudia. Nataka kusoma.
Sikii mjinga ya mtoto.
Kurundia anaweza rudia lakini sio shule yetu kwa sababu sasa shule yetu amesumbua bwana.
Huyu anataka kurudia rudia. Mwalimu atarudia nje form 4 mara 4.
Amesumbua shule yetu.
Ni mara tatu.
Mara tatu na unaongea hapa kama unaongea.
Ni mara
Ngakurumba mia hapo bwana. Huyu kijana amerudia form 4 2018, 2019.
2020.
2020 corona ikakuja ndio anasema miaka hiyo si ni miaka 4.
Alafu unajua juu ya corona tuliruka hiyo mwaka, sasa ni mbili sasa.
Sasa corona ilifanya wewe sikiza, kama unataka arudie hata rudia kwa shule ninafunza kwa sababu sasa ametusumbua. Huyu hata akienda kwa soya shule anatoaga sweta. Mtoto mgani anatoa sweta akienda shule sio soya shule?
Watoto wanasomea kwa choo, wanapita.
Eh.
Wewe kitu unapeleka kwa choo ni mzigo.
Yesu!
Unajua hadi
Njoo amefanya nini?
Joho ni governor na alikuwa tu kama mimi.
Alikuwa kama wewe kufanya nini?
Mwalimu, huyu mtoto amenishinda mimi. Yaani watoto wengine wanasoma wanasema, watoto wengine wanasoma wanasema akili zimejaa.
Wewe uko na ndevu. Uko na ndevu.
Wewe akili yako yenye imejaa si ni kirobo. Ni juzi tu mkuu nini nilikuambia unaanguka agriculture, unaanguka subject zote.
Na bangi.
Samuel umepata nini kome?
Lakini nilijua kulima, nimejua kulima sasa.
Sasa wewe tuambie ile ulipata hata kushinda ukitusumbua hapa.
Nataka kuwa kama Joho, nataka
Mwalimu
Sasa njoo wewe uko na ndevu wewe.
kuwa governor.
hivyo tu kwiranga ndo magoro wakamoka au.
Mwalimu pia yeye una ndevu.
We.
Huyu anafaa kugongwa huyu.
Unaona hata mwalimu ameshika muri na mimi ndo mzazi yako.
Huyu anafaa kugongwa huyu.
Pia yeye ana ndevu.
Sasa wewe ndevu zangu zinakuhusu na nini? Ndevu zangu zinakuhusu na nini?
Anasia.
Uko na kiboko?
Sasa wewe acha tusummarize hii maneno.
Sasa tufanye
Mimi Samuel acha nikwambie, urundi shule tena.
huyu hata akirudia shule unajua hata huko hakuwa anakula, kazi yake ilikuwa kutukula kichwa. Hata akuli, unaona vile anatusana.
Sasa huu mimi sitaki arudi shule tena. Wewe hakuna mahali tutasaidiana na wewe.
Sawa.
Enda utoe uniform, hakuna kurundia, unarundia. Wewe rudia form 4 mara 5 bwana.
Na uoge, na uoge.
Mwalimu mwambie nataka kusoma.
Wewe tulia bwana.
Mimi sijui kama unataka kusoma.
Sasa saa hii kitu ambaye nimeona nikufanyie mimi kama mzazi, ndio asikuwe mkubwa aseme ati oh mzazi alinitupa hakunisaidia. Ndio hii nduthi nimekuletea. Hii nduthi nimekupatia wewe.
Sawa, wacha nisome.
Wewe tulia, unasoma aje form 4 na ukifika university wewe utakuwa mjinga.
Ona.
Mimi nimekupatia nduthi ndio hii. Tumeleta. Hata mwalimu ndio amekuja ameendesha kwa sababu tuliona tukikupeleka huko utanunua. Nduthi ndio hii. Kuanzia leo unajua geography na navigation.
Nilijua.
Sasa juu kupita mtihani, wewe pitia tu huku kwa majani ukibeba beba watu.
Mama nduthi.
Ukipita
Venye ulianguka mtihani hii uanguke naye. Venye utakaa hatutaki hata kujua.
uanguke naye.
Juu wewe tukula kichwa bwana. Danda zako wana danda yake alipata 116 the other day.
Lakini sasa shinda ya huyu ni wewe. Shinda ya huyu ni wewe. Kwa sababu sasa maybe
Mwalimu tulikuwa tumeongea hiyo usiniibise mbele ya watoto sawa?
alizaliwa ukiwa njava. Alizaliwa ukiwa njava, sasa kichwa ikaburuka.
Mwalimu mwenyewe kwa njia yenye mwala.
Kichwa ikaburuka.
Huyu akulangi jaba bwana, jaba inapatianga mtu iko juu.
Na si wewe ndio ulikula kanini?
Sasa kwa wewe kuja hapa. Hii nduthi ni yako. Sawa?
Ni yangu.
Nisisikie umeambia anko zako ati oh babangu hakunisaidia. Unasikia mwalimu? Mimi mwalimu tumejadiliana mwalimu hapa tukaona ile kitu tunaweza kufanyia ni kukununulia nduthi.
Pande.
Upanda kwani ni msichana unapanda?
Upande utapanda utavuna.
Utavuna?
Huyu kijana ni kukunywanga Chrome huko kwa Toniti huko.
Eh?
Baba haina mafuta.
Sasa haina mafuta, unataka tufanye nini tukocholee?
Haina mafuta.
Pumbavu. Unataka tufanye namna gani?
Huwezi anguka mtihani, sikia, Koome, huwezi anguka mtihani na uongee hivyo venye unaongea bwana. Hauwezi kabisa.
No.
Nyamaza bwana.
Wewe fanya hivi. Enda bebea customer pale kwa mteremko. Akikulipa mara ya kwanza uweke mafuta huko, waza kushinda ukisumbua.
Eh bwana, usiusumbue hapa.
Mteremko ukiwa free, hata mbebe msukume.
Huyu mwalimu nilikupatia kufunza na nikamwamini na wewe. Sijui kama yeye pia umekuwa mnafuta bangi na yeye tu.
Huyo hakuna kitu alikuwa anashika, alikuwa anashika shika tu wasichana huko kwa darasa badala ya kushika masomo.
Eh.
Wewe si shida yako ilikuwa ni nini?
Sasa tumejadiliana na huyu mwalimu wako. Nikaona nikununulie nduthi. Mimi nisisikie unaniomba pesa sijui ya mafuta ama nini.
Ungeacha nirudie tu mara mbili tu.
Na huwezi rudia.
Wewe huwezi rudia tena bwana, utarudia aje? Kwani utakuwa umerudia utaangalia tarasa zimeanza kukua na uko shule. Eh? Sasa utafanya hivi, kuanzia leo nataka shilingi 300. Shilingi pesa ngapi?
300.
Na zikunja zikiwa cash.
Ilikuwa kazi. Hii nduthi unapaki hapa kwa nyumba ikiwa na mafuta full tank.
Baba kwanza
Wacha tuone kama utaweza kukaa na hii nduthi ati sasa tukutafutie bibi bwana. Eh? Tuonyeshe unaweza chunga nduthi kama hii bwana.
ni haina mafuta.
Sasa wewe wasana huyu anavaa sasa wewe anaikuwa vile kiboko.
Unaona vile kananiongeleshanga mwalimu? Ah, sana.
Huyu anavaa tutandike huyu.
Sasa watoto wanasomea kwa choo, wewe unaenda kwa choo kunyonga. Eh?
Si niliacha.
Sasa unasema haina mafuta?
Haina mafuta. Haina, ona.
Enda ubebe mteja huko bwana, upate ni ya mafuta bwana.
Usukume, usukume, usukume.
Mwalimu haina mafuta.
Sasa fanya hivi,
Sasa wewe hiyo pesa sasa pesa yenyewe ni eh?
mwalimu abushika hapa. Hata yeye mpatie hiyo sasa.
Sasa hii fanya namna hii eh? Hii ni t-shirt. Hii ni t-shirt. Hawa wanaitwa Melbet.
Melibet.
Sasa kama unataka pesa ya mafuta ya haraka, ingia hapa umbeti.
Ingia hapo umbeti. Unaweka pesa wanakupatia 300%. Alafu unashinda iPhone, unashinda earphones, unashinda sisi zote. Hizi vitu tunatumianga bwana. Sasa wewe usiniombe pesa ya mafuta, ingia hapo umbeti.
Na unashinda pesa. Yes.
Ukimbeti unatumia linki yangu ambayo utaipata pale, unasikia? Ukiingia pale unaweka, ikikuitisha promo code. Unaweka nini? MC Mbulu, sawa?
MC Mbu.
Promo code. Na usiniite hivyo wewe ni mtoto. Sawa?
Nisaidie simu yako ndio nipate mafuta.
Kama unatuomba kaka mo. Mimi nakwambia ingia kwa Melbet.
Kijana, ni nini nakusumbua?
Inaitwa Melbet, sawa?
Si ni pesa ya haraka haraka.
Na si ndio tunakusaidia hapo, wewe unataka namna gani?
Mimi nasaidia. Hii ni haraka haraka.
Sasa
Unaingia hapo una beti na shilingi 100 unapatiwa zikiwa 300 bwana.
Si wewe unajua mambo ya mpira? Si unajua mambo ya mboro?
Si school fees.
Unajua mambo ya mboro?
Mboro najua.
Anajua mambo ya mboro.
Na si unataka kunini?
Kwani unacheza na nduthi na hata injaanza kwenda?
Siku nataka baba.
Kundi bwana takanga kwa glasi hivi. Wewe sikia nikwambia tena mara ya mwisho. Ingia kwa Melbet. Ingia na Chrome. Ukiingia pale register.
Chrome.
Chrome si pombe
Chrome browser wewe waza, sio shida za gari.
muzuti we.
Ah.
Ingia pale kwa Chrome browser.
Chrome browser.
Tafuta Melbet. Enda pale kwa registration. Weka majina yako, namba ya simu, email. Ukifika mahali nakuitisha promo code, weka promo code ya MC Mbulu. Hapo utapata zawadi na utashinda, sawa?
Yeah.
Hatuwezi kusaidia na nduthi na tukusaidia na kompyuta bwana. Ati Chrome kanajua Chrome ila kume. Wewe tukaache hapo mwalimu twende.
Si baba.
Toroka hapa, enda waenda kama umevaa hiyo hata wewe usaidie wenzako.
Kwanza situpee mwalimu hii shati.
Wewe ndio unasaidika, mimi niko na yangu. Si wewe unaona hapa nimefikishwa na nini? Si nimerembete.
Shika hata imbagi, shika hata imbagi ya Melbet, wacha tukuwekea hapa. Utakuwa unabeba naye Chrome zako, sawa?
Sawa.
Hii naye pia weka huko.
Na hii nduthi hata naona tutamwekea wiper.
Mwalimu nisukumie hapo ina mafuta.
Tukusukumie nikusukume shule, kwenda kabisa bwana.
Hatuwezi kusukuma kwa maisha na tukusukumie nduthi bwana. Wewe kwenda bwana.
Sasa tuende tusikize.
Sasa mimi nimesaidia. Sasa ndio nilikuwa nakwambia nini ikuwe ni
Mzae ni kama amejua sipendi shule. Hata naenda kubet saa hii. Promo code ameniambia ni MC Bull. Ah, ni kuwa kunywa sasa. Hata ameniambia ina mafuta. Hii ndio maisha sasa. Oh, na ni mzito kuniliko.